Okay, kwa washikaji zetu wote ambao wanaendelea kuitazama Dar Town TV, mimi niseme asante sana, na kama bado kuna kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV sasa hivi hapa hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu sana na familia za habari za kimichezo na burudani. Naitwa Big Boy Joe, wananiita kibaba cha Kipogolo. Pia unaweza kunifollow kupitia peji zangu za Instagram, Facebook ama @BigBoyJoe_TZ. Miongoni mwa habari za kimichezo ambazo tuko nazo today ni kuhusiana na press conference iliyofanyika na bilionea wa klabu ya Simba na pia mwekezaji wa klabu ya Simba na si mwingine ni Mohamed Dewji. Kwa siku za usoni, Dewji amekuwa akilalamikia sana kamati ya usajili ya klabu ya Simba kudai wanampiga fedha, anatoa fedha za usajili kwa ajili ya timu na badala yake fedha zinakuwa haziletwi wachezaji wenye quality, huku akienda mbali sana kumtaja marehemu Zakaria Hans Poppe akidai kwamba Hans Poppe alikuwa ni mkweli na alikuwa akiipenda sana klabu ya Simba, tofauti na wengine ambao wanatanguliza sana maslahi kuliko kuipenda klabu ya Simba. Mohamed Dewji amejiapiza kwamba msimu huu atakwenda sokoni mwenyewe kusajili wachezaji wenye quality ya daraja la juu kuweza kuirejeshea heshima klabu ya Simba, heshima ambayo imepotea kwa misimu takribani miwili. Klabu ya Yanga ambao ni wapinzani wao wamekuwa wakidominate soka la nchini Tanzania, kwani walichukua ubingwa msimu uliopita na msimu huu wana kila dalili za kuchukua ubingwa. Mo Dewji amejiapiza kwamba msimu huu miongoni mwa wachezaji ambao watakaoletwa ni ile klasiki iliyoonekanika katika kombe la shirikisho msimu uliopita na si mwingine ni Victoria Adebayo, huku nyepesi za chini chini zikidai huenda Faisal akawa ni usajili wa kwanza katika msimu huu. Hivyo Faisal kwa siku za usoni amekuwa kwenye hali ya sitofahamu na klabu yake ya Yanga huku akihitaji kuondoka. Nyuma ya stori zinadaiwa kwamba wapinzani wao Simba Sports Club ndio wanaompa jeuri Faisali katika kubishana na klabu yake ya Yanga, na tetesi za chini zinadai Mohamed Dewji usajili wa wachezaji wa ndani ataanzia kwa Faisal Fei Toto. Hakuna mtu asiyejua thamani ya kiungo huyu mshambuliaji kutoka Zanzibar, wenyewe wanamuita Zanzibar Finest. Lakini pia Mo Dewji amekwenda mbali zaidi, anataka kuiletea heshima klabu ya Simba ambayo imepotea, huku akijinasibu kwamba ataunda kamati maalum kwa ajili ya kufanya intelijensia ya kuleta wachezaji wenye quality sana. Kwa niaba ya washikaji zangu wote ambao wanahusika katika mchongo wa Dar Town TV, naitwa Big Boy Joe. Nikuombe sana mpenzi mtazamaji kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo na burudani.